Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
لنا رب سواه، لا مانعا لمن أعطاه، ولا معطي لما منع، ولا هاديا لمن أضل، ولا يقال لأحد غيره يا الله. أطلب بطاعته الرضا، فإنه بجود يعطى السائلين رضاه. هو الواحد لا من قلة الله، وهو الموجود لا من علة الله. سبق الوجود وجوده ولا ينكر بين العالمين وجوده. ويا من جل عن أي وكيف وعن ند وعن ولد ووالد، خلقت الكائنات في أحسن صنع، وأنت على جميع ذلك شاهد، وأنت بحيث أنت وليس كيف ولا ند تماثله الشواهد. أجرنا من عذابك واعف عنا وبلغنا إلى نيل المقاصد. أشهد أن لا إله إلا الله الذي أين الأين فهو بلا أين، وكيف الكيف فهو بلا كيف. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذي صبر على البلاء، الذي صبر على البلاء وتحمل ضراء وعبد الله حتى تومرت قدماه، وعاش على فراش موته قائلا: إن للموت لسكرات، اللهم هون علينا سكرات الموت. اللهم صل وسلم عليه في الأولين، اللهم صل وسلم عليه في الآخرين، اللهم صل وسلم عليه في النبيين، اللهم صل وسلم عليه في المرسلين، اللهم صل وسلم عليه في كل وقت وحين. أما بعد، الجمع الكريم، أيها المؤمنون، أيها الموحدون، أحباب أحبابي في قلوبي، حياكم الله جميعا، فحياكم الله وبياكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم. وخطبة الجمعة الثاني من شهر الشوال أمامكم وقضيتكم. يقول تبارك اسمه المجيد الذي على العرش، ماذا يقول؟ اسمعوا وعوا، اسمعوا ما يقوله تبارك، كلاما بليغا بهيجا زكيا. يقول: إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ويقول صلى الله عليه وآله وسلم: فتنة الرجل في ماله وولده وأقربائه تكفره الصلاة والصدقة وأمر بالمعروف ونهى عن المنكر. والحديث في صحيحين. Ndugu zangu waumini, baada ya shukurani na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa taufiki na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nipo mbele yenu leo Aljumaa ya pili ya mwezi wa Shawwal, mwezi ambao umeiondoa Ramadhani siku 14 zilizotangulia. Leo ni tarehe ya 14 ya Shawwal. Shawwal, Dhilqaada na Dhilhijja am Dhulhijja ni miezi ambayo inafungua ibada tukufu, ibada ya hija. Fa innana fi mawasim alhajj kharajna min mawsim as-siyam rukn rabi' min arkan al-islam Wadakhalna fi mawsim alhajj, rukn khamis min arkan alislam. Waislamu, nawakumbusha tumetoka kwenye nguzo ya nne ya Uislamu, msimu mzima wa mwezi mzima, msimu wa mwezi mzima wa kuwa wacha Mungu. Tumetoka kwenye msimu wa kuwa wacha Mungu, tunaingia kwenye msimu ambao ibada yake ikikubalika haina malipo ila ni pepo, nao ni msimu wa hija. Ndugu zangu, tangu ilipoandama Shawwal ilifungua miezi ya hija. Alhajju ashhuru ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala fusuqa wala jidala fil hajj. Hija ni miezi mitatu. Hija inaingia, inabeba miezi mitatu. Ramadhani ni mwezi mmoja, hija ni miezi mitatu. Kilele chake kumi la mwanzo la Shawwal, la Dhulqa'da ndio kilele, lakini inaanza tangu Shawwal kuingia. Kiingia Shawwal, milango ya hija imefunguliwa. Watu wanatakiwa wajipambe na sifa za mahaji. Kwa hivyo nawakumbusha wale ambao tuna nia ya kutekeleza ibada ya hija mwaka huu, tufanye masala kwa makini sana. Tumo tayari ndani ya hija. Kwa wale ambao wametia nia tayari wako kwenye miezi ya hija, wanatakiwa wachunge mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mchunge mipaka ya Mwenyezi Mungu katika miezi hii. Fala tataduha, msivunje, msivuke, msiruke mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hilo naomba niwakumbushe leo tarehe ya 14 Shawwal ndani ya miezi ya Haji. Alhaji ashhur ma'lumat, alhajju ashhur ja'alnaha ayyama. Bahati mbaya mashekhe na maustadhi na walimu wetu wamekuwa wanasahau kutukumbusha kwamba hija ni miezi, hija sio siku. Sasa sisi tumeitoa kwenye miezi, tumeiweka kwenye siku, kwamba hija ni siku 10. Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu anasema sarihan, alhajju ashhur ma'lumat, ashhur walaysa shahran wala shahrain bal ashhur. Mungu asemi hija ni mwezi wala miezi miwili, anasema ni miezi maalum, miezi mitatu, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao tutaitekeleza ibada ya haji. Mwenyezi Mungu ajalie miongoni mwa wale ambao ametuita tangu tulipokuwa kwenye matumbo ya mama zetu, kwenye migongo ya baba zetu, kwamba tutashiriki ibada ya haji. Allahumma ja'alna minal mu'tamirina wal muhaqqiqin. Mwenyezi Mungu tujalie miongoni mwa wenye kufanya umra na hija inshallah. Waislamu, leo ni tarehe ya 14 ya Shawwal. Kwa wale ndugu zangu ambao hatujafunga sita min Shawwal, bado tuna siku 16 ama 15 ambazo tunaweza tukafunga hizo sita Shawwal. Ibada muhimu sana, ibada nzito yenye malipo makubwa, ibada utosheke tu kwamba ukifunga malipo yako mbele ya Mwenyezi Mungu utakuwa umehesabika umefunga mwaka mzima. Unakula, unakunywa, lakini utahesabika huko ndani ya saumu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa malipo. Kama leo umekula ushafunga siku zako sita, lakini leo umekula chai ya subhi, wewe hapo una saumu shekhi wangu. Na ukila baada ya swala ya Ijumaa ya leo ukaenda ukala, una saumu. Na kesho ukila una saumu, na kuendelea una saumu. Ukifunga siku sita unahesabika siku zote uko ndani ya saumu. Sasa unataka ubebwe vipi jamani? Maana yake unataka kubebwaje? Usaidiwe nini? Kwa hivyo nawakumbusha wale ambao wanaona ni nzito siku sita, kwa kweli sio nzito. Kama umefika siku 30 umefunga siku sita, kuna nini? Tena kizuri zaidi, sio lazima ufunge mfululizo. Unaweza ukafunga siku moja, ukafungua siku ya pili, ukafunga siku ya inayofuata, ukafungua mpaka siku sita zikakamilika. Almradi ziwe sita ndani ya hii mwezi wa Shawwal, zimebakia siku 16. Unaweza ukafunga siku mbili mbili, Unafungua, unaweza kufunga siku tatu tatu, unafungua, alimuradi zitokee. Jamani, jitahidini muifanye ibada, ni muhimu sana katika ibada za sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikokoteza. Mwisho kabisa katika eneo hilo, kabla sijamalizia hotuba yangu ya leo, kuna maswali mtu anaweza kuuliza kwamba mfano mtu ambaye alifungua katika siku za Ramadhani, alifungua katika baadhi ya siku za Ramadhani, akafungua labda siku 4 ama siku 6 ama siku kadhaa, akafungua 2 na kadhalika. Je, akitia nia ya kufunga 6 itaswihi ama aanze kwanza kulipa Ramadhani? Walulama fi hadha qawlan, wasomi na ambao tunachukua maarifa mengi kwao kwa uelewa Mwenyezi Mungu aliyowajalia, tunajifunza sisi kwao, wana kauli mbili katika jambo hili. Kauli ya kwanza ni kwamba hadithi inasema man sama ramadhana thumma atba'a sita min shawwal au wa atba'a sita min shawwal, atakayefunga Ramadhani yote akamaliza, akhalafu akafuatisha siku 6 au kisha akafunga siku 6 baada ya Ramadhani imekamilika, kana kama sama dahr am kana kama sama sana, atakuwa malipo yake ni sawa na aliyefunga mwaka mzima. Kwa hiyo wanazuoni wakasema kwamba kwa sababu imesema atakayefunga Ramadhani, na wewe umefunga Ramadhani siku 20 bado mara hujamaliza Ramadhani, au umefunga siku 25, na hadithi inasema atakayefunga Ramadhani yote halafu akafuatisha baada ya kumaliza Ramadhani. Kwa hivyo kauli ya kwanza wanazuoni wakaondoka kwamba itabidi mtu alipe kwanza ili Ramadhani awe anayo mkononi. Tayari Ramadhani unayo mkononi, siku zako 30 ndio ufunge siku 6. Hiyo ni kauli na ni kauli na nguvu pia. Lakini wengine wakasema kwa sababu 6 hizi zimetajwa ndani ya Shawwali tu, hazifungwi kwenye Dhulqa'da wala Dhulhijja, na Ramadhani sio lazima kulipa kwenye Shawwali. Ramadhani unaweza ukailipa hata mwezi wa Rabiul Awwali, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Ukhri wa Aghustus, unaweza ukailipa katikati kabisa huko mpaka hata Shaabani unaweza ukailipa Ramadhani. Haipo lazima kulipa Ramadhani ndani tu, lazima ndani ya Shawwal. La, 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 inalipwa wakati wote kabla ya Ramadhani nyingine kama hakuna udhuru wa ukweli kabisa. Kwa hivyo wengine wanazuoni wakasema la haraj, la haraj, hakuna ubaya, mtu anaweza akafunga 6 halafu akaja akamaliza Ramadhani ya deni analodaiwa. Kwa hivyo kuna ni chaguo unalo mwenyewe, hakuna kisingizio manake. Isije mtu akasingizia, unajua shekhe, mimi ni kwamba tunalipa Ramadhani sasa sita. Shekhe, chaguo ni wewe mwenyewe. Kama muda unakutosha lipa Ramadhani, funga 6. Kama unaona Ramadhani, kuna watu wengine hawajafunga Ramadhani siku zote 30. Akisema sasa aanze kwanza kuifunga Ramadhani siku 6 itampita. Kuna watu Ramadhani nzima hata kufungua siku 3 4, kuna watu hawajafunga kabisa kwa dharura ya maradhi ama kwa jambo lililomkuta likapelekea akashindwa kufunga. Sasa huyo ukisema mpaka amalize Ramadhani ndio afunge shida, maana hataipata hii Shawwal. Kwa hivyo wanazuoni wana kauli mbili, zote tuzichukue. Kauli ya kwamba tuanze kulipa halafu tufunge Shawwal ipo, ina nguvu. Kauli kwamba hapana, tufunge Shawwal 6, ikibakia utalipa, kama ulishindwa kulipa mwezi huu utalipa mwezi ujao, nayo ni kauli tu. Kwa hivyo bwana, nimeamua kusema jambo hili ili tuokose kisingizio, tuondoe sore, tuondoe ile unajua shekhe, unajua afwa shekhe, afwa unajua shekhe, sisi ama cha sisi hapa ni wewe mwenyewe kuangalia nini umejifunza kwenye Ramadhani na kwa nini unaweza kushindwa ucha Mungu mdogo kipindi mcha Mungu mkubwa umeuweza ndani ya Ramadhani. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tushiriki ibada ya sunna muhimu ya sita min Shawwal, Ili tuhesabike hata huku tunakula, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu tunahesabika tumefunga siku 365 au 360 kwa kalenda ya Kiislamu au kwa miaka ya Kiislamu. Taban mezani Waislamu, hutuba yetu ambayo itafuatia hivi punde, ambayo tutaijalia kwa ni hutuba ya pili baada ya maelezo haya mawili niliyoyataja, tutaongea madha bu'da Ramadan, madha bu'ida Ramadan wa madha ba'da Ramadan. Nurahibu bikum fi khutbatin thaniya. Tutaongea hivi punde ni nini kifanyike baada ya Ramadhani, ni nini unafanya mpaka sasa. Ramadhani na siku 14 tu zimeondoka, siku 14 tu zimetoka ndani ya Ramadhani. Hata kama ingekuwa ni harufu kwamba ni kitu kinanukia, kuna baadhi ya watu wangekuwa bado wanasikia harufu ya Ramadhani. Hata kama ingekuwa ina ladha ya ulimi, kuna watu wangekuwa wanasikia utamu wa Ramadhani siku 14, Sheikh. Hata kama ni uchungu bado ungesikika sikika. Kuna mambo, kuna vitu vinakuwa vichungu vile, unaweza kukaa muda mrefu hata mwezi mzima unasikia harufu. Kwa mfano, kuna dawa mtu ukinywa vidonge fulani, unaweza ukanywa ukawa unasikia kanzu inanuka, jasho inanuka dawa ile, ukienda haja unasikia dawa, harufu ya kitu hicho. Tena unasikia kwa muda hata wa mwezi mzima. Ukisikia hivyo unasikia bana, zile dawa Sheikh zilikuwa kali sana. Zile dawa Sheikh la zimenipeleka bwana. Mpaka sasa hivi bado nasikia harufu yake. Siku 30, siku 10, siku 15, kuna vitu vina harufu kali. Ramadhani ilivyokuwa nzito na kishindo chake, siku 30 mfululizo, kama ingekuwa ni ya kuacha alama ya ladha au alama ya harufu, mimi naamini kuna baadhi yetu wenye mapua mazuri wangeendelea kuwa bado wanasikia sikia inamalizikia Ramadhani. Kwa hivyo nini sasa wewe tangu Ramadhani imeondoka unafanya nini? Lakini hayo tutaongea katika ujumla wa kwamba faida za kubakia na ibada na uchamungu na kuendeleza ibada baada ya Ramadhani. Tukutane hutuba ya pili inshallah, tutaishi hapo mpaka hutuba yetu itakapokuwa imekamilika, na ni mwendelezo wa hutuba iliyotangulia Ijumaa iliyotangulia inshallah. Yaqulu tabaraka ismuhu al-majid rabbul ardi was samaa alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'una astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa'lam anna at-taiba min dhanbi kaman la dhanba lahu. Tubu ila Allah. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum wa tibahum lana junna wa thumma amma ba'd. Ahbab ahbab akhwanna, ndugu zangu, marhaban bikum mujaddadan, karibuni hutuba ya pili inaanza. Wiki iliyotangulia Waislamu tuliwakumbusha dhima, ubaya ambao utawakuta baadhi yetu, Mwenyezi Mungu atulinde inshallah, kwa kuacha ibada mara tu baada ya Ramadhani kuondoka. Na dhima ya kwanza ambayo ni mbaya min al-awwal ila al-akhir fi zamanina wa fi ahadina wa fi ahadi al-mutaqaddima, sifa mbaya kuliko zote, sifa ambayo imesumbua tangu mwanzo wa Uislamu na itaendelea kusumbua mpaka Mungu anaiondoa ardhi na vilivyopo juu ya ardhi. Sifa mbaya kabisa ya mtu ambaye leo siku ya 14 haonekani kwenye sadaqa, haonekani kwenye swala, haonekani kwenye Qur'ani, haonekani kwenye kuwajali mayatima, haonekani kwenye kuacha maovu. Amekwenda tofauti kabisa na hayo. Sifa mbaya kuliko zote mabwana tulianza nayo ni unafiki, kwamba mtu huyo shiita am abait, atake ashaa am aba, atake astaki, huyo sifa miongoni mwa sifa zake ni mnafiki.
Na tukasema unafiki ni sifa mbaya sana. Kama kuna sifa ambayo mtu unatakiwa ujiepushe ukiwa macho, ukiwa umelala, basi ni sifa ya unafiki. Unafiki sio sifa ya sisi tu, ni sifa ya tangu mwanzo wa Uislamu mpaka Mungu aliondoa dunia. Unafiki umeusumbua na umekuwa ni tatizo sana kwenye Uislamu. Wanafiki wamemsumbua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanafiki wameuchafua Uislamu. Wanafiki wamewavunja watu moyo kwenye Uislamu. Kuna watu wanaweza kuvunjika moyo kwa mambo yako, kwa unafiki wako. Kama wewe kiongozi, khatibu wa msikiti, imamu wa msikiti, mzee wa busara mtaani, mtu ambaye tunakuona unaswali swala tano, mtu ambaye ulikuwa umefunga Ramadhani, mtu ambaye ulikuwa umeacha zinaa, ule unafiki wako kwamba kumbe ulikuwa haumaanishi hayo mambo, unawavunja moyo watu wengine. Wanasema, kumbe shekhe ya mambo inawezekana kumbe sio kweli. Kama ni kweli, mbona yule bwana ameacha? Mbona yule shekhe ni shekhe wetu anasema hivi lakini anafanya hivi? Yule shekhe khatibu wetu yule alitoa hotuba fulani lakini yeye bwana anafanya hivi. Yule imamu wetu bwana, mbona yeye anafanya hivi? Yaani wewe kufanya vitu tofauti, yani kilichomo moyoni mwako ni tofauti na matendo yako, na baadaye watu wanakugundua kwenye kona kwamba unafanya tofauti na mambo uliyoyasema, unawavunja moyo watu. Kwa lugha fupi, unawarudisha watu kwenye maasi kwa unafiki wako wewe. Wanaona kwamba kumbe haina maana, kumbe inawezekana ukaswali ukaacha, kumbe inawezekana ukaacha mwanamke ukamrudia baada ya Ramadhani, kumbe yani watu unawarudisha kwenye makona ya mambo ni kawaida. Kwa hiyo unafiki ni adui wa Uislamu, unafiki ni adui wa imani. Badala ya kuwaongeza waumini, unafiki unawapunguza waumini. Unafiki badala ya kuwapunguza makafiri, unafiki. Mwenyezi Mungu, hebu sikia, Mwenyezi Mungu katika sura al-Baqara ametaja watu watatu. Sannafa salasa asnaf. Sannafa salasa asnaf. Mwenyezi Mungu ametaja makundi aina tatu kwenye sura al-Baqara mwanzo kabisa. Sasa we mwenyewe shekhe, na kuachia ushekhe mwenyewe sasa. Sikiliza. Aya tatu. Dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Khalas. Aya tatu. Aya tatu aya ya tatu mpaka ya sita zinazungumzia waumini. Yaani ngoja tujiweke mimi na wewe, zinatuzungumzia mimi na wewe waumini. Aya tatu. Aya inayofuatia ya saba inawazungumzia makafiri, na aya ya nane inawazungumzia makafiri. Yaani watu ambao wenyewe wako wazi kabisa kwamba sisi hatukubali Uislamu. Wako wazi, sio siri, wala hatushughuliki nao. Sio sema sisi hatumkubali Mungu na mtume. Hatukubali. Wako wazi. Na tatu zimeongelea watu ambao wamesema tumemkubali Mungu wa ukweli kabisa. Tumeshapata watu wa aina mbili hapa. Wa kwanza umeongelewa kwenye aya tatu, waumini. Makafiri, mambo ya wazi, hamna haja kufunga. Wameongelewa aya mbili. Wanafiki kwa ubaya wao wameongelewa aya 13 mfululizo zinafuatia pale. Aya 13, salasata ashara aya mutawalio. Aya 13 mfululizo zinazungumzia wanafiki. Sasa shekhe, hata kama wewe, hebu tunaomba sasa uwe shekhe wewe. Waumini aya tatu, makafiri aya mbili, wanafiki aya 13. Lipi baya? Lipi zito hapa? Ukitaka kulipa namba zito lipi? Zito hapa shekhe limeshajiweka wazi. Yaani Mungu anaongea aya ya kwanza, anaongea aya ya pili, anaongea aya tatu, anaongea aya nne mpaka 10, 11, 13 anazungumza mnafiki kwa ubaya wake. Ndani ya Qur'an mabwana, wanafiki wametajwa mara 36.
Aya 19, yaani ukienda hizi aya 19, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna wanafiki walitajwa kabisa, wanafiki 370. Yaani walikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanajulikana kabisa kwa majina, na majina akapewa mtu Hudhaifa anaitwa. Na wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa ni watu wa tabaka tofauti tofauti. Yaani hakuna kusema kwamba kabila fulani ndio wanafiki. Hakuna kusema kwamba wanaume ndio wanafiki. Wanafiki mabwana, wanaume, wanawake, watoto, vijana, wazee, Khazraji, Ausi, Al-A'rab, Walyahude, wa kila mtu kwa wakati wa Madina pale alipatikana mnafiki ndani yake. Kwa hiyo unafiki haukunasibishwa na kabila wala kunasibishwa na utaifa wala kunasibishwa na aina au jinsi. Anaweza akawa mwanamke, anaweza mnafiki kuwa mwanaume, anaweza akawa kijana, anaweza kuwa mzee, anaweza kuwa mheshimiwa, anaweza kuwa ni mtu ambaye mko naye karibu, huyo jirani yako hapo. Anaweza vyovyote atakavyokuwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wanakuja wanafiki wanajifanya wamemwamini Mtume. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, wanakuja wanasema kabisa kwa kuapa kwamba hakika sisi tumeshahidilia kwamba hakuna Mungu na wewe ni mtume wa Mungu. Wanasema kabisa wanafiki. Mtu anachukulia kwamba ni Waislamu, sio mshatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Mungu anamwambia, kwa sababu Mungu anamwambia mtume, wallahu ya'lam innaka la rasuluhu. Mungu anajua wewe ni mtume. Waseme wewe mtume ni mtume, hata wasiposema wewe ni mtume, Mungu anajua, hamna wasiwasi kwenye hilo. Wallahu yashhad innal munafiqina lakadhibun. Mungu anashahidilia, Mungu anatoa ushuhuda, Mungu ni shahidi kwamba wanafiki ni waongo, ni waongo. Tena Mungu asema innal munafiqina lakadhibun. Hii inaitwa khabarul inkar, Sheikh. Hii kibalagha inaitwa khabarul inkar, yani ni habari ya uhakika maa bil maa, yani hakuna wasiwasi, wanafiki huwa ni waongo. Lakini wanafiki katika uongo wao huo ni kazi kuwagundua kwa macho ya kawaida wakati fulani. Wa idha ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'u liqawlihim ka'annahum khushubun musannada. Ukiwaona bwana shekhe, wallahi utawaona ni watu haswa wanapendeza, vikofia vizuri vizuri, tasbihi ndefu, alkhasiri kilemba ametupia, wamekifunga kina rangi nini, kanzu na kizibao, mswaki sijui, vurugu vurugu zote zile, yani mbwembwe mbwembwe nyingi sana, wanavutia kwa kweli. Yani unaweza kusema bonge la mcha Mungu. In wa idha ra'aitahu tujibuka ajsamuhum, mkimuona anakuvutia alivyo muonekano wake, anavyochukua udhu, anavyo nini, swaliku yake nini na mbwembwe, yani complete kabisa kwamba bonge la mcha Mungu. Wa in yaqulu tasma'u liqawlihim, akisema sasa anakuroga kwa maneno yake, yani anakuchukua kwa maneno yake, unamsikiliza kabisa, unamuona mtu wa maana kabisa, mtu wa busara kabisa, msomi kabisa, mtu mwenye uelewa kabisa, mtu ambaye yani tasma'u liqawlihim kaannahum khushubu, yani ni watu madhubuti kabisa, unaweza kumuona kwa macho, mtu wa maana kabisa. Jamani, sio sadaka, unaweza kuona anatoa. Jamani, sijui nini, anakuwepo kesho, yani kila sehemu unaweza kumuona. Yahsabuna kulla sayhata alaihim, lakini wenyewe wanafiki wanajijua kwamba hutuba hii anajua hii shekhe ananipiga mimi. Yani hapa wanafiki tayari washajua kwamba hii hutuba yangu hii. Yani ni aya hiyo ndio tunaposema hivi, wasema yahsabuna kulla sayha, wanajua maneno yote ambayo atakayekuja angekizungumzia vitu fulani, wanajua hiyo inanihusu mimi hapo, hapo shaka nizungumza mimi hapo. Hapo mimi ndio wanaonekana kama najifanya mkongo mwembe na nini, mimi huyo. Mimi ndio najifanya kama mimi huyo. Mimi si nakuga ndio swali yangu ndio mimi huyo. Mimi si ndio nini mimi huyo. Kwamba unakuwa tena unazunga huko kwamba sio mtu wa mizigo, kumbe mtu wa mizigo ni mimi huyo. Kumbe si unafanya. Yaani wewe unajijua, yahsabuna kulla sayhata alayhim humul adu fahadharuhum, Allah anna yufakun. Mungu anasema bwana, wanafiki tujitahadhari nao sana. Mungu amewalani, Mungu amewalani kwa uongo na uzushi wanaofanya. Sasa hii ndiyo sifa ambayo inakwenda moja kwa moja leo siku ya 14 tangu Ramadhani inamfikia mtu ambaye hafanyi ibada. Hii inamwendea moja kwa moja. Yaani mtu yoyote ambaye hajaswali aswala ya subhi, hajaswali swala ya Isha ya jana, hajaswali, yani hajaswali hizi siku 14 zilizopita, au kafanya huyo shekhe ameingia moja kwa moja, hata kama sisi hatujajua, kwa sababu unafiki sisi kwa macho yetu wakati mwingine tunakuwa ngumu kumuona. Nafaka, nafaka maana yake underground, wengi tunaijua underground. Ukienda kwenye miji fulani huko duniani kuna barabara zimetengenezwa zinapita chini ya milima. Kwenye hii treni hizi railways hizi railway, huwa kuna baadhi ya maeneo nakumbuka hata hii hata standard gauge hivi, kuna sehemu treni inafika pahala inaingia hivi, alafu inakwenda inatokea kule. Sasa lile underground lile linaitwa nafaka. Lile kwa Kiarabu tunapozungumza kaifa wende hata takul dhaka nafaq, ile linaitwa nafaq. Lina yani lile ni linafiki kwa lugha nyingine, lile ni kitu ni nafiki. Unafiki maana yake ni kitu gani? Yani mtu anafanya kama vile ameingia amepotea, kumbe kule mbele anafanyaje? Anatokea, anaendelea. Wewe unafikiri bado yumo mle mle ndani, si aliingia mle, kumbe amekwenda kilomita. Kwa mfano kuna barabara zingine za kwenda kilomita 10, anakwenda afu anatokea kwa kule mbele. Kwa hiyo ni wewe huku unakuwa hujajua kama ametokea, lakini kumbe sio, yani kama kaingia afu katokea kule. Kwa hiyo mnafiki tadayyan, yani amejifanya kama ameingia kwenye dini, kumbe amepita, hayumo kwenye dini. Yani kaingia afu katokea kule, dini imebaki vile vile, yeye hayumo kwenye dini. Kwa hiyo ni mfano wake ni mtu yoyote anayejifanya mtaalamu wa kitu fulani, kumbe sio. Yaani kwa mfano daktari akajifanya ni daktari, kumbe sio daktari, ni daktari bandia, huyo ni mnafiki. Maana yake umejifanya kwenye kitu kwamba unacho, unakiweza, kumbe hukiwezi. Kadhalika ukiwa shekhe, unajifanya shekhe, kumbe sio shekhe. Unawapiga pia watu bla, kumbe sio shekhe. Maana yake ni unafiki ule unaofanya. Kadhalika mwalimu, kadhalika kwenye ndoa, kwamba unajifanya binti unampenda, nitakuoa, sijui nini, kumbe wala haumaanishi hivyo. Baadaye ukishamkamfula unakaa pembeni. Unafiki umefanya kwa sababu haumaanishi kile ambacho ulichokuwa unakisema. Yaani mtu umeingia mle kama vile umejificha mle, kumbe haujajificha, maana yake unatokea kule, ndio inaitwa nafaka. Sasa bwana, watu wa sampuli hiyo ndani ya siku za Ramadhani waliingia kwenye nafa, kwenye underground, lakini wamekuja kutoka kwenye Shawwal. Yaani ile Ramadhani waliitumia kama underground, waliingia akalafu wakaja kutokea. Kwa hiyo nafaku, wamefanya unafiki. Na mimi ninasema maneno haya, hatukusudii kumdhalilisha mtu wala kumuumbua mtu wala kumkatisha mtu tamaa. Tunatahadharisha tusiingie huko. Yaani uzito wote utakaouona ndugu yangu ambao unapelekea usiswali, basi ujue huo ndio unafiki wenyewe. Yaani unapoona swala ya asubuhi na kupita haujaswali, unapoona swala ya dhuhuri inatoa, yani adhana mtu anasikia hayya ala sala, njooni kwenye swala, hayya ala sala, njoo kwenye swala. Yaani wewe umekaa mfano ofisini labda pahala umekaa labda hivi, hata nyumbani kwako umekaa wapo tena unasikia hilo neno hayya ala sala, alafu hauendi kuswali. Sheikh, wewe usisubiri mimi nikutaje, wewe mwenyewe sema mimi kumbe mnafiki basi. Hiyo swala inasema nikaswali afu siendi. Unasema bwana nitaswalia nyumbani au ngoja si muda ni mrefu, hii swala sio ina muda mrefu. Yaani ukaanza ile swala ina mnada inakuita wewe hauna dharura, alafu hauendi. Ukiona dharura of course unaweza ukachelewa jamaa ukaswali, lakini huna dharura, swala inaitwa hauendi, maana yake wewe ni mnafiki shekhe. Na unafiki bwana, tosheka na malipo yake, fi darki asfal minan nar wala tajid lahum nasira. Hii ndogo shekhe, hiyo sio ndogo sana. Kwa hivyo tathiru alqulub min an-nifaq, kuendelea kwa vyovyote kwa ibada baada ya Ramadhani ni sehemu ya dalili kwamba Ramadhani imekubaliwa na wewe sio mnafiki, sio mnafiki, kwa sababu unafiki ni katika maradhi ya moyo. Moyo huu taslih wa tasfad, tamrad wa tasfad wa taslih.
Moyo unakuwa una afya na kuna wakati unaumwa, unapata maradhi na kuna wakati unakuwa hauna maradhi. Miongoni mwa maradhi ya moyo, ukiacha hayo ya kwenda kutibiwa yani kadi ya Jakaya Kikwete na kwingine, hayo hatuzungumzia hayo. Yale maradhi ya moyo ambayo ya kiimani, maradhi mabaya makubwa ni maradhi ya unafiki. Kuna maradhi ya chuki, kuna ile wivu, kuna hasade, kuna nini hakidi, vifundo, kuna maradhi mengi, lakini alaha wa akbaruha an-nifaq, kubwa zaidi kuliko yote ni unafiki. Kwa hiyo mabwana, mimi nilikusudia kwamba Ijumaa ya kwanza tuwaambie haya mambo, msije mkafikiri ni jambo jepesi kuacha ibada. Ukiacha ibada maana yake umeingia kwenye matatizo makubwa zaidi. Na Ijumaa ya pili nikakwambieni lazima tuseme kwamba moyo lazima iwe ni sehemu salama ya Mungu anayoangalia, kwa sababu Mungu anaangalia, haangalia haya mambo mengine. Haya mambo hata wanafiki si ndio wanayafanya haya mamuonekano. Wa idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum, ukiwaona wanafiki si wanavutia, makofia yao, makanzu yao, wengine paka na maalama yale ya athari sujudi, lakini kumbe sio kule kunini, kwenye mbwembwe, kule kusema mambo mengi. Lakini Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yanzuru ila qulub ila ajsamikum wala ila libasikum. Mungu haangalii kwenye mavazi, Mwenyezi Mungu haangalii maumbile yenu, haangalii namna gani mna muonekano, la. Mungu anaangalia ma fil qulubi ya tura wa ikhwana. Mungu anaangalia moyoni. Moyo ndio sehemu sahihi ambayo Mungu anachuja kwamba wewe ni muumini pamoja na kwamba ni mfupi, na huyu sio muumini pamoja na kwamba ni mheshimiwa. Anajua Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhu al-Majid. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kwa hadithi ya Bashir bin Numan bin Bashir, inna fil jasad mudghah, hakika katika kiwiliwili cha binadamu kuna nyama. Idha salahat, hiyo nyama ikiwa iko safi, haina makando kando na ukakasikakasi, haina madoa madoa, basi mwili wote unakuwa salama. Na ukiingiwa ingiwa huo moyo na madoa doa na makando kando na makakasi makakasi, basi mwili wote unaharibika. Ala wa hi alqalb, sikilizeni, kiungo hicho ni moyo. Ndugu zangu, wiki ijayo tutazungumza faida mbili zingine, ziko nyingi, za kwa nini tuendelee na ibada, faida ya kufanya ibada na tunafanyaje ili tubakie. Maana yake inawezekana una nia ya kubaki, una hamu ya kubaki, una malengo kabisa ya kubaki, lakini unakuwa mzito. Wiki zinazokuja tutategua kitandawili hicho, tutatoa dawa, unafanyaje ili ubaki, pamoja na kwamba kuna mazingira yanakushawishi utoke kwenye ibada. Kuna mbwembwe na mambo mambo na vicheko na watu wanakuona kama mshamba, wanakuvunja moyo kwenda kwenye ibada. Ukianza kusema, shehe, na wewe umeanza kuswali siku hizi, hii swala sasa jamani, na wewe tena unaswali, na wewe tena shekhe, na watu wanakuvunja moyo mpaka unaona, kumbe inaonekana mimi yani sina kitu ninachokifanya. Hayo yote tutayaona katika wiki inayokuja, lakini leo nilikuwa nawakumbusha na kuwapigia msumari mambo mawili. Hutuba ya kwanza tumewakumbusha kwamba ni miezi ya hija, tujiandae na ibada ya haji, tujiepushe na yale yote ambayo haji hataki kuyafanya. Tukiacha kusema mwezi huu tutakuwa tumechelewa. Kwa hiyo wale wote ambao wana nia ya kufanya ibada ya haji wahakikishe kwamba wajue tayari wako ndani ya miezi ya hija. Jambo la pili, 6 Shawwal. Tukiacha kusema sasa, tukisema hapo mbele bado siku 4, utasema basi Sheikh Mesha angesema angeniambia mapema mimi ningefunga, kumbe ni nzuri na 6 Shawwal. Sasa ibakia siku 4, nikifunga itakuwa 4 Shawwal, itakuwa haiwezekani 4 Shawwal. Sawa? Kwa hiyo unajitotea, ndio tumesema leo ni 6 tu Shawwal, bado siku 16, ina maana inajirudia karibia mara mbili humo ndani. Ipo sita mbili humo ndani. Unaweza ukafunga kuanzia kesho ukapata 6. Ukafunga hata siku moja moja utapata 6. Kwa hivyo hiyo nayo tumelisema mapema, ndio muda wake huo. Jambo la tatu tumewasisitiza kuhusu maradhi mabaya ya unafiki ambayo Mungu ameyapa sura nzima, inaitwa Suratul Munafiqun.
Sura ya wanafiki, sura nzima inawataja wanafiki. Na kule mbele inasema yuridu yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfaddu. Wanafiki huwa wanasema wakati wa Mtume, sikwambii sasa, wakati wa Mtume wanafiki wanamwambia msitoe sadaka kumpa yule Mtume. Anamwambia sijui kuna harakati za Uislamu, sijui kuna ujenzi wa Uislamu, sijui kuna vita vya Kiislamu, sijui kuna amna, msimpe bwana hata yamfaddu. Anamwambia kwamba sio anachukua hela anawasaidia maskini. Acheni watu wamkimbie, watu wamkimbie, wagundua kwamba ni tapeli, acheni. Wanafiki wanamsema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura hiyo. Ndio mambo ambayo yako misikitini. Watu wakisema, imamu akisema jamani tuchangie msikitini, wasikia bwana Sheikh bwana, acha bwana, huyo Sheikh sio hao ndio hao wajua mashehe hawa bwana. Yani yale yaliyofanyika kwa Mtume ndio yanafanyika sasa. Yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah. Lakini sifa nyingine ya wanafiki, yaquluna la in raja'na ila al-madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhalla. Wanafiki kazi yao wewe, kama ni ofisini wewe, wanasema tunamngoa. Yes, anajifanya nani? Wanafanya mipango ya kukungoa. Kama ni imamu unafanyika mpango wa kukungoa. Kama sijui ni manager, kuna watu wanafanya mipango wa kungoe. Kama sijui ni nani, yani wenyewe kazi yao huwa ni kuhakikisha yule mtu yuko pale juu hakubaliki, anapoteza heshima yake na kumtoa pale. Ndio basi, ndio wanafiki sifa yao. Kwa kujiona wao ndio sawa, ndio haki yao, wao ndio wasafi, wao ndio wenye wamequalify. Mtu yoyote mbele yao hajaqualify. Na akitolewa wewe akipata mwingine wanamngoa tena. Wakitoa hivyo ndio sifa zao. Wakati wa Mtume ndio walikuwa wanafanya hivyo, yaqulu la in rajana ila la yukhrijanna al-a'azzu min al-adhall. Mungu anawaambia lillahi al-izzatu wa rasul walakin al-munafiqina la ya'lamun. Kwa hivyo hizo ni sifa. Ukiona mtu wewe ni kihelehele kwa hakika kwamba mwenzio pale unaona kila siku anakwaya. Yaani wewe ndio unaona unastahili. Ukiona tu adhana ba Sheikh yule ana sauti nzuri sana bwana. Mimi Sheikh Allahu wewe ndio unajua kutoa adhana vizuri, basi ujue mnafiki. Kwa sababu ndio sifa ya unafiki, kumuona mwenzie sio mzuri, hafanyi vizuri, yeye ndio afanye. Mtu akisalisha hapa sasa, Sheikh yule unajua hajui hukumu vizuri Sheikh yule. Unajua ile unasema wallah, yani ile unasema wallah. Ushi. Yani ile tu aonekana yule hajui sio imamu. Hiyo ni sifa unafiki. Yaquluna la in raja'na ila al-madina la yukhrijanna al-a'azz minha. Sheikh yule khutba, yule Sheikh hajui khutba, unajua khutba Sheikh, khutba ina utaratibu wake Sheikh, unatakiwa unakuwa na lazima una mada Sheikh, sio unajiongelea ongelea tu. Sheikh sio. Ukishaona na huko huko, yaquluna la in raja'na ila al-madina la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhalla. Wewe ukiona una sifa ya kung'ang'ania kwamba umuoe mtu kwenye ofisi yake na unaandaa na kundi, basi wewe wakati huo ni mnafiki. Kwa sababu taratibu za kutoa watu zipo zinajulikana. Kwa nini wewe uandae uasi, uandae makundi madogo madogo? Kwa nini uandae sijui nini FDD na NDD? Unaziandaza nini Sheikh? Kwa ajili ya kuja kumngoa imamu na kufanyaje? Si makundi ya kiuasi hayo. Kwa hivyo hii ni sifa mbaya, lakini sifa hii itaonekana zaidi kwa mtu ambaye ameacha kufanya ibada baada ya Ramadhani. Hiyo ndio sifa yake ya kwanza kabisa. Siku zijazo tutaona faida za kuendelea baada ya kuona hii moja kwamba ukiendelea na ibada maana yake umeusafisha moyo wako na unafiki. Hii ndio faida ya kwanza ya kuendelea na ibada, umeusafisha moyo wako na unafiki. Usiku bisalatu ala sahibi tari wal miraj, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم ربنا استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم طهرنا من النفاق، اللهم طهرنا من النفاق، اللهم طهرنا من النفاق. اللهم آمنا يوم الفزع الأكبر. اللهم استر روعاتنا وآمن روعاتنا، وأعطنا يا ربنا كتابنا بيميننا، واجعلنا اللهم يا ربنا مع حبيبك المصطفى، وأدمنا اللهم يا ربنا على كل حال على الصلاة الجماعة، وأنت ربنا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.